Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu mahali popote ulipo, bila shaka matumaini yangu ni kwamba umeri wa afya na muda kama na kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Msikilizaji, nikukaribisha kama mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao nakubigwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Sudi wa Sudi Valente na kijana Merci Mbereza anashikilia vema dawati la mitambo. Nasema kwa mara nyingine, karibu na ambatana nami. Kama nilivyokujuza, uchambuzi wetu wa habari wanakupigwa na habari muhimu za leo asubuhi za somwa naye mwenzangu Safari Alimasi Lemetinwa.
Naam, asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa fursa hii. Katika habari muhimu tutaanzia na hapa katika mji wa Baraka asubuhi ya leo ambako shirika la uchukuzi wa watu na mizigo ASEPRO limemtaka gavana wa jimbo hili la Kivu Kusini kukumbuka ahadi yao ya kukarabati barabara ya kitaifa namba 5 eneo la Fizi Uvira. Kwa umoba ni kwamba meli ya kibiashara MV El Shaddai yatoa wito kwa abiria wake kulinda vyema mpango wake wa kusafiri katika ziwa Tanganyika. Tumalizie habari hii muhimu na habari za kimataifa ambako rais wa Kenya pamoja na rais wa Zimbabwe wamewajibika kwa pamoja huku akiteua watendaji wengine wa ziada kwa ajili ya kuunga mkono mchakato wa kutafuta amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenzangu Sudi wa Sudi Valente nukta naweka kwenye habari muhimu asubuhi ya leo.
Naam, shukran sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Lemetinwa kwa fursa yako ya habari muhimu. Hivi sasa tuingie kwa undani uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba uongozi wa kitengo cha kiserikali EPMA umeomba kwa wafanyabiashara kuwa wanalipa pesa ya petante kama ipasavyo ili kukamilisha malengo ya serikali. Ameyasema hayo siku ya Jumapili ya tariki 9 Februari mwaka 2025. Akizungumza nasi Kataya Bitokenja Jean, mkuu wa ofisi wa kitengo hicho, amesema kuwa pesa inayolipwa na serikali hasa wafanyabiashara ndiyo itakayopelekea miradi ya kimaendeleo itakayotekelezwa na serikali. Huyu hapa alizungumza kunako mikrofoni ya mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Ujumbe kwa raia wote wafanya biashara kutumika, tunapenda kuwapatia ujumbe kwanza, wajitahidi sana kuwa wanalipa mapatante ikiwa wanataka kuwa mcommerce ya vente en detail. Jambo la pili, wajue kuwa wao ndiyo tegemeo la serikali. Serikali haina shamba, kutokana na pesa zao za ushuru ndio maana serikali inafanya kazi, sababu zinasaidia uchumi wa Kongo. Cha tatu, wajaribu kuheshimu sheria za serikali kuhusu service générateur de recette, yaani wakuwe wana prendre ma concertation na service générateur za recette ili kujua mengi juu ya kuboresha makazi yao.
Shirika la uchukuzi wa watu na mizigo ASEPRO limemtaka gavana wa jimbo hili la Kivu Kusini kukumbuka ahadi yao ya kukarabati barabara ya taifa namba 5 eneo la Fizi Uvira. Kwake Mkunji Elisha Le Simple, coordinator wa muundo huo, amesema kuwa mwaka uliotolewa ahadi na gavana kukarabati barabara umefika na ni wajibu wao kutekeleza kama anavyoeleza hapa.
Nataka nikumbushe kwamba kuna neno ambalo tunasema kila siku na mabarua ambayo tunaandikia viongozi kila mara kusema kwamba kwa ahadi ambazo serikali ya jimbo iliweza kuahidi kwamba mwanzo wa mwaka, c'est-à-dire le 1er janvier 2025, kutakuwa deja harakati za kuanzishwa kutengenezwa kwa barabara namba 5 ya taifa, lakini hadi sasa hakuna kitu ambacho tunaona. Kwa hiyo nataka kukumbusha kwamba ikifika mwezi wa 4 hakuna harakati zote zile ambazo zinaanzishwa juu ya kutengenezwa kwa barabara. Taandaa maaction citoyenne na ulimwengu mzima utajua kwamba wa transporteur pamoja na maorganisation zingine za société civile mu territoire ya Fizi na vile ya Baraka wanaonyesha huzuni wao juu ya kutokutengenezwa kwa barabara za taifa.
Na upande mwingine, Mkunji Elisha Le Simple alipoulizwa kwa swala la ukosefu wa usalama kwa sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walioni, naye amejibu yafuatayo.
Ndugu mtangazaji, sasa nikwambie kwamba serikali haitumikaji kama vile watu wengine wanavyofikiria. Kazi za serikali zinapangiliwa, kuna kuwa budget na ile budget inapangiliwa, hizi pesa zitakuwa na kazi fulani. Na hii budget ya 2025 mimi nafikiri ilipangiliwa depuis mu Septembre, ndo waliweza kupangilia kwamba mu 2025 tutafanya kazi fulani, tutafanya iki na iki na iki. So pesa ambazo zitafanya kazi mu 2025 mwa hii mwaka ambao tuko amo zilipangiliwa depuis mwaka jana, ikapangwa kwamba mwa hii mwaka ya 2025 kutafanyiziwa kazi fulani, kazi fulani, kazi fulani, na pesa zitaweka tayari juu ya kufanya hizo kazi. Kwa hiyo gisi tumeshakuwa mwezi wa pili, ni pesa zinapaswa tolewa na serikali kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Serikali mu 2024 ilijua kama vita ya M23 iko mu Nord Kivu, ilijua. Donc ilijua pesa ota, pesa kadhaa inapaswa kwenda mu province ya Nord Kivu juu ya kufanya vita na M23, na pesa kadhaa inapaswa kwenda juu ya kutengeneza mabarabara. Hiyo ni budget yenye serikali ilifanya. Ambacho kinabaki ni kuexecute yale ambayo walipanga mu 2024. Raison pour laquelle sisi tunasema kwamba ikifika mwezi wa 4 kama hakuna kazi hata moja wala mchakato wote ule ambao umefanyiwa juu ya kutengeneza barabara namba 5 ya taifa, ni lazima sisi tuonyeshe kwamba tunasumbuka na ulimwengu wote usikie kwamba kweli wa raia wa transporteur na raia wengine wa tarafa la Fizi wanahuzunika na ukosefu wa barabara katika eneo hilo.
Tukiwa tu katika muji wa Baraka na kwingineko, ni kwamba sherehe za ukabidhanaji madaraka ya kamati ya watoka Lulenge kati ya kamati iliyoondoka madarakani na ile iliyochaguliwa imefanyika Jumapili ya tariki 9 Februari mwaka huu mbele ya waalikwa mbalimbali akiwemo kiongozi wa sekta Lulenge. Akiwa mbele ya vipaza sauti, kiongozi wa sekta ya Lulenge amesema kuwa huwa anajisikia raha wakati yupo mbele ya wazaliwa wa Lulenge, huku akisema kuwa waliwachagua kwa sababu waliwapenda na kwa hiyo wawaheshimu, kama anavyoeleza hapo kwenye mikrofoni ya mwenzangu Bibi Kurtantini Aldama.
Familia, amjambo, amjambo, itabeleze ebalo. Ukweli mimi chef de secteur wa Lulenge, wakati ninapokusanyika na wandugu zangu wa Lulenge huwa ninajisikia fier na raha sana. Beluese komite iliniambia kwamba shefu, tuko tunawazia kufanya kikao ya remise reprise, itakuwa tariki 9 za mwezi wa pili. Nikasema kwa yote ile nitajikaza na mimi nikuwe katika kikao hiki. Neno langu la kwanza ni sababu ya kamati ambayo inaingia kwa madaraka leo. Ninawahakikishia ya kwamba hiyo kamati inaingia leo haikupita nomination, lakini tuliwachagua sisi watoto wa Lulenge. Yanamaanisha kwamba tuliwapenda na ndio maana tuliwachagua. Na kama tuliwapenda, nitawaomba watoto wa Lulenge wenye kuishi hapa Baraka tuwaheshimu. Wakati tukisha waheshimu, hata kazi yao watakuwa wanaitumika kwa upendo kubwa sana kwetu.
Upande wake mchaguliwa wa kamati hiyo ya watoka Lulenge amesema kuwa ni furaha kubwa kuona upendo wa watoka Lulenge. Upande mwingine ameonyesha kazi ambazo atazitekeleza katika uongozi wake. Aloise Nondo Fataki ni kiongozi mchaguliwa wa watoka Lulenge, ameongea nasi.
Wengi wanajua ya kwamba niko Mkristu. Tasema pia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku ya furaha kubwa, ni siku ya furaha kubwa. Na kama nasema ni siku ya furaha kubwa, ni siku yenye mimi apre kupendwa na Mungu napendwa na ndugu zangu watoka Lulenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nasema ni furaha kubwa kwangu, Kwa sababu naona ule upendo mwe mko nayo kwangu mimi. Mungu awabariki sana. Nitasema maneno matatu. Neno ya kwanza, naanza na shukrani. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye anataka tukue hapa kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko hapa ni kwa mapenzi yake. Shukrani yangu ya pili ni kwa kamati iliyotoka. Kamati tunaita mu français comité sortant. Hii comité sortant ilikuwa na bonne volonté ya kusema sisi tulishafanya hatua yetu, tuchague wengine waendelee. Hii si kila mtu anakuwa na ile hali. Nashukuru sana ile kamati kwa kuorganize gisi biko hapa leo. Mungu awabariki sana. Na ya tatu, nashukuru ndugu zangu watoka Lulenge. Hii ni ajabu niko nawaambia hapa. Saa zingine kwa wenye hawakuwa ile siku ya election. Ulishakaona mtu mwe wanamchagua kwenye haiko. Mtu haiko na wanamchagua. Mimi siko, nasikia watoka Lulenge wanakuchagua tena kunaona nefu fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Na waambieni ndugu zangu, hakuna kazi tatu ine tutatumika. Ni kazi mbili. Ya kwanza itakuwa kurenforcer cohesion sociale kati yetu sisi watoka Lulenge, bila kusabia groupement, bila kusabia association, bila kuhesabia nini. Cohesion sociale ile ndio itakuwa charge ya komite yetu pour que sie wote tukue pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile itakuwa chantier kubwa kubwa. Sikusema kama tutavunja maassociation, sikusema tutatumika unité dans la diversité. Kila association inaleta kwa msaada watoto wa Lulenge. Hakuna yenye itavunja ingine na hakuna itakanyaka ingine. Mesi wote tukue pamoja. Ya pili, ndugu zangu, katika hii dunia tuko bila mfuko hatuna. Tajikaza pamoja na nyinyi turenforcer kese ya Molu.
Mwishowe, Bwana Katenge Ngongo ni kiongozi mstaafu wa kamati ya watoka Lulenge amewataka watoka Lulenge wote kumuunga mkono Bwana Aloise Nondo Fataki katika uongozi wake na kuwataka kulinda umoja wa sekta hiyo ya Lulenge.
Ninawaalika watoka Lulenge wote kuungana pamoja na ndugu Aloise ambaye leo tunamkabidhi madaraka. Tushikane mkono pamoja naye kwa ajili ya maendeleo ya jamaa yetu. Tusijifanye kuwa wapinzani wake, bali tusaidiane kwa ajili ya upendo na umoja wetu usivunjike. Uchaguzi ulifanyika tarehe 15 mwezi wa 12, ndio ilifanyika mwaka wa 2024, mwaka uliopita hapa. Alipata yani ile tunaita majorite écrasante ndio alipata. Antuka alichaguliwa kabisa na watoto wa Lulenge. Ujumbe wa mwisho, tuendelee kulinda umoja wetu wa vijana, wa mama, wa baba, wote tuwe pamoja kwa ajili ya maendeleo yetu kwanza binafsi na ya sekteri yetu kwa upekee vile vile.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelele Uzile ambaye anavalia nambari 9 yake mgongoni.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin. Leo katika habari za michezo kama kawaida, navalia namba 9 ambayo inapepea barabara mgongoni. Tuangazie habari hizi na huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Inter Milan ya huko nchini Italia imetoa taarifa rasmi ya mapato waliokusanya msimu uliopita wa 2023 2024. Inter Milan kama mabingwa wa Serie A huko nchini Italia walikusanya kiasi cha pauni milioni 101 kutoka kwenye vyanzo vyao vyote vya mapato waliomiliki. Wakati huo klabu iliyoshuka daraja msimu uliopita kutoka katika nchi ya Uingereza Sheffield United yenyewe pamoja na kushuka kwao daraja msimu uliopita, ila mapato yao ni makubwa kuliko mabingwa wako nchini Italia. Sheffield wamekusanya mapato ya paundi milioni 142 kwa msimu uliopita. Ligi ya Uingereza ina thamani kubwa kuliko ligi ya Italia. Sudi wa Sudi. Vile vile klabu ya Manchester City hapo nchini Uingereza imetangaza kikosi rasmi kitakachopambana kunako michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya klabu ya Real Madrid tariki 11 Februari 2025. Kikosi cha Manchester City ambacho kitapambana na Real Madrid ni pamoja na Ederson, Ortega, Moreno, Carson, Akanji, Nathaniel Ake, Diaz, Stones, Khusanov, Gvardiol, Nico Gundogan, Jack Grealish, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Rodri, Kovacic, Nunes, Phil Foden, Jeremy Doku, Savinho, Erling Braut Haaland pamoja na huyu Marmoush.
Wakati Manchester City wakitangaza kikosi chao, kuna wachezaji watano wa klabu ya Real Madrid endapo tu wataonyeshwa kadi ya njano kunako pambano hilo, basi watakosa mchezo wa marudio. Wachezaji hao ni pamoja na Jude Bellingham, Luka Modric, Tchouameni, Camavinga pamoja na Endrick. Nahodha msaidizi namba 1 wa klabu ya Liverpool, raia wa Uingereza Trent John Alexander Arnold amekubali kujiunga na klabu ya Madrid hapo nchini Uhispania kama mchezaji huru mara baada ya msimu huu utakapomalizika. Liverpool walijaribu kila liwezekanalo ili kumshawishi kijana huyo asiondoke, lakini ilishindikana. Trent Arnold atajiunga rasmi na klabu ya Madrid msimu ujao kwa bure. Mazungumzo baina ya uongozi wa klabu ya Real Madrid na mchezaji wao raia wa Brazil Vinicius Junior juu ya kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kusalia klabuni hapo yamesitishwa kutokana na mchezaji huyo kuzikataa ofa mbili zote alizozipewa na klabu hiyo kwa kile kilichodaiwa kuwa zipo chini sana. Mazungumzo yataendelea hivi karibuni tena kujaribu kumshawishi mchezaji huyo aongeze mkataba wa kuendelea kusalia klabuni hapo. Mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana kabisa mwenzangu Mari Makelele Uzelo kwa fursa yako hiyo ya habari za michezo. Msikilizaji, ikiwa kabisa ndo bado unakuja kujiunga nasi, ni kukumbusha ya kwamba unasikiliza uchambuzi wa habari toka kwenye redio ya kijamii Kivu, redio ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunako mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia huko Kalemi ni kwamba raia wa kata la Kifungo waishio eneo ya Mateo mjini Kalemi wanalalama ukosefu wa maji safi na kuomba kwa viongozi kutoa suluhisho kwa tatizo hilo la ukosefu wa maji. Olombwe DJ Doctor ni mwanaripota wa Radio Kivu Kalemi, anaripoti kamili.
Wakaaji wa eneo kama na hiyo wa mji wa Kalemi wanakuwa naeleza kutopata kabisa nafasi ya kufaidika na maji safi kwa ajili ya matumizi ndani ya mafamilia zao, na hiyo wanakuwa naongeza wakieleza kwamba ni sasa miaka kadhaa inakuwa napita kutokana na ukosefu wa kuwepo kwa maji safi ndani ya mtaa kama na huo. Wakaaji hao wanaeleza kujihusisha na kutumia maji ya visima ambayo kwa ubovu wa bati haiheshimu kabisa masharti ya usafi na ile ya mazingira. Hali kama na hiyo wanakuwa naongeza wakaaji hao wa eneo ya Mateo inakuwa kabisa na waweka katika hatari ya kukumbwa na maradhi na kuwa natokana na matumizi ya maji machafu.
Hapa ni Mateo, kuko ni maji tu ya bisima, marobine ilikatikaka zamani, si unaona matuyo ile balitiaka ya plastiki, sasa ilisharibika, ndio tuko natumia tu ni bisima. Mbo iko mbali kidogo, haina dawa. Kwa mvula ikapika iko na chafuka, ni mpaka kuchunga tena ina nani itakate.
Kufatana na swala kama na hilo, wakaaji kama na hao wanakuwa naomba moja kwa moja kwa viongozi wa jimbo kutoa suluhisho kwa changamoto kama na hiyo wanaokuwa nakabiliana nayo, na aswa zaidi kurudisha milonda ya maji ya mtindo wa chuma.
Basi ombi yenye kuwako kulikuwa kama tuyo ya byuma balikuwa kututoshea, balikuwa kuleta ya plastiki asema njoo ya lazima, kumbe njoo banatuingiza mateso. Ilikuwa tu ni gari kupita hapo tuyo inapasuka. Bangelituletea ile ile yetu ya zamani ya byuma, juu ya ile ya byuma ilikuwa ikitoboka na banasude njoo mbi yenye kuwako. Hapana yenye balileta ya plastiki balituleta mushida kweli.
Karta Kifungo inakuwa ni moja ya makarta zaidi ya 10 ambayo inakuwa inapatikana hapa mjini Kalemi, ambayo inakuwa nakabiliana na changamoto kama na hilo la kukosa maji safi kwenye mabomba, na hiyo ni kutokana na kuharibika kwa milonda iliyokuwa nawekwa ya plastiki ilikuwa napasuka na kuvujisha maji pale na kuwa na finyangwa wenda na gari. Ni hali ambayo inakuwa nafikishia raia hao kukosa maji safi ya kampuni ya maji Regideso kunapita miaka kadhaa. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na huko Moba ni kwamba meli ya kibiashara MV El Shaddai yatoa wito kwa abiria wake pamoja na wale wateja kulinda vema mpango wake wa kusafiri katika ziwa Tanganyika. Isdor Kashulu ni mwanaripota wa Radio Kivu ambaye anapatikana huko Moba, anaripoti kamili.
Zaidi ya mwezi mmoja hivi sasa meli mpya MV El Shaddai inaendelea kufanya usafiri ndani mwa ziwa Tanganyika. Nahodha wa meli hiyo amesema meli MV El Shaddai inafanya usafiri wa kwenda na kurudi kutoka bandari ya Uvira mkoa wa Kivu Kusini kupitia bandari ya Kalemi na kutua kwenye bandari ya Moba ndani mwa mkoa wa Tanganyika, na tena kutoka bandari ya Moba kupitia bandari ya Kalemi na kutua kwenye bandari ya Uvira. Nora Aurora amesema.
Shaddai inafanya kazi ya navigation kutoka Uvira, Kalemi, Moba. Tunachukua watu na mzigo pamoja. Shaddai tunazoea kusafiri kutoka Uvira chaque mardi, tunatoka Uvira. Chaque mercredi tunaingia Kalemi. Kalemi tunadécharger pale na tunatosha watu ya pale. Hiyo siku tunatoka jioni ma 17h 18h tunakuya Moba. Moba tunafika hapa jeudi. Donc chaque jeudi tunafika hapa, tuna décharger mzigo, tunalala hapa, alafu tunatoka vendredi magharibi jioni, yani tunaenda tena Kalemi. Kalemi tunafika pale, tuna décharger watu pale na mizigo, kisha tunapitilia magharibi tunaenda mpaka Uvira. Uvira tunafika dimanche asubuhi. Masharti abiria ni kununua tu billet, tiketi ya kutoka Moba Kalemi mbo tunalipisha pour tout billet ya $10. Mbo première classe ni billet ni $18, deuxième classe ni $13. Kutoka Kalemi kwenda Uvira pour tout tunapana billet ya $18. Deuxième classe tunapana billet ya $26. Première classe tunapana $35. Machambre ni $40 na $50. Kutoka Moba kwenda Uvira tunalipisha billet pour tout $22. Première classe iko $33. Première classe iko $38. Humu ndani tuko na chumba 15. Viti vizuri sana. Première classe muko viti na deuxième classe muko viti. Première classe muko 94 chaises. Mu deuxième muko 178 chaises. Sie programu yetu ni ile ile, kama hakuna mzigo, kama hakuna watu, sie ni ile ile siku tunapasha toka. Tuko na restaurant ya kuhusu abiria. Tunaosha tu restaurant bei ya mzuri kabisa, ambao ile tu vinywaji tunafanya vinywaji, tunaosha soda tu, hakuna pombe humu ndani. Kwa sauti yetu tunawakaribisha abiria wote, karibu sana wa abiria wa El Shaddai. Nataka kuwaambia kama meli iko disponible. Donc mardi tunatoka Uvira, mercredi tunatoka Kalemi na vendredi tunatoka Moba.
Chifu injini wa meli hiyo ameshuhudia kusema kuwa hakuna shaka yoyote kwa abiria na wateja kusafiri na meli MV El Shaddai. Foster Warura amesema meli hiyo inakuwa na injini mbili mpya na vifaa vingine muhimu vinavyofanya meli hiyo kutembea bila shida yoyote.
Hii ni motopompe. Hii iko composé na deux moteurs. Na moteur nayo iko na maparties yake. Kwa kila kitu tuko tayari wao.
Hata pepo inakuja nini, mnatembea bila shaka lolote.
Hata tutapambana kabisa. Haitazimika. Hii ni motopompe. Maji inaanza ingia humu, tunawasha na inatosha maji na kwa maji inatoa maji nje. Hata safari hata tunasimama saa maji ikiingia humu inatoka. Vraiment kwa kweli kwa watu wote, kwa mtu yeyote anasikia kutembea katika hii meli El Shaddai, vraiment karibu sana.
Meli MV El Shaddai inaweza kuchukua na kusafirisha tani 3,000 ikijumuisha abiria na mizigo. Wenyeji wa meli wamesema kutoa huduma mzuri kwa abiria na wateja. Kwa mfano, abiria na mteja wakisahau kitu chochote kile kwenye meli hiyo hakiwezi kama kupotea. Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Asante sana kabisa Isidore Kashole kwa ripoti yako hiyo. Na huko katika nchi ya Burundi ni kwamba mashirika mbalimbali yanayoendesha shughuli zake nchini Burundi yaendelea kupinga vita vinavyoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika hayo yakishtumu nchi ya Rwanda kwa kuchangia pakubwa katika kusaidia kundi la M23 kuyumbisha na kuvuruga usalama katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bukur Elias Danieli ni mwanaripota wa Radio Kivu kutoka Burundi.
Mashirika mbalimbali yanayoendesha shughuli zake nchini Burundi yanaendelea kupinga vita vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makundi hayo yakishutumu Rwanda kwa kuchangia pakubwa katika kulisaidia kundi la M23 kuyumbisha na kuvuruga usalama wa DRC. Mashirika hayo ni pamoja na Akopa Burundi ambayo imejizatiti kuchangia maendeleo ya amani ya kudumu nchini Burundi, shirika la kupambana na ukimwi Kapesi na Furcon ambayo imejizatiti katika kupiga vita unyanyapaa na unyanyasaji wa watoto.
Mashirika hayo yanaelezea wasiwasi wao kuhusu vita vinavyoendelea nchini DRC, kama rais wa Burundi alivyoeleza hivi karibuni, ambapo alisema kuwa Rwanda inaweza kuishambulia Burundi kupitia kundi la M23 na Red Tabara. Viongozi mbalimbali nchini Burundi akiwemo Rais Ndayishimiye hivi karibuni wameishutumu Rwanda kwa kuwa mstari wa mbele katika vita vya Kongo, ambapo pia hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Rwanda na naibu msemaji wa serikali alithibitisha kuwa Rwanda ina wanajeshi wake nchini Kongo kama sehemu ya usalama wake. Hata hivyo, mapema wiki hii rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kwamba hajui iwapo kuna askari wake nchini DRC. Kwa nyakati tofauti, Marekani, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya zimesema kuwa Rwanda lazima ikomeshe uungwaji mkono wake kwa uongozi wa M23 na kuwaondoa wanajeshi wake nchini DRC. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na mwishowe kuna kwa habari za kimataifa ni kwamba rais wa Kenya pamoja na rais wa Zimbabwe wameajibika kwa umoja, huku wakiteua watendaji wengine wa ziada kwa ajili ya kuunga mkono mchakato wa kutafuta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi naye mwenzangu Safari Alimasi Metinwar ndani ya studio.
Mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini SADC na Jumuiya ya Mashariki mwa Afrika waliamuru Jumamosi Februari 8, 2025 kuunganishwa kwa michakato ya amani inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mchakato wa Luanda ulioongozwa na Joao Lourenço, rais wa Angola, na mchakato wa Nairobi uliofanywa na rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kwa kushauriana na Jumuiya ya Afrika, rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa na William Ruto, rais wa Kenya, kama mwenyekiti wa mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC waliwajibika kwa kuzingatia kuteua wawezeshaji zaidi kusaidia kuunganishwa kwa michakato hii miwili. Mkutano wa pamoja umethibitisha tena jukumu muhimu la michakato ya Luanda na Nairobi na kuamuru wawili hao waunganishe katika mchakato wa Luanda na Nairobi. Mkutano wa pamoja pia umeamua kuimarisha michakato hii miwili ili kuboresha utengamano wao na kuamuru viti vya ushirikiano kwa kushauriana na Jumuiya ya Afrika kuzingatia na kuteua wawezeshaji wengine haswa kutoka nchi zingine za Afrika kwa ajili ya kuunga mkono mchakato wa pamoja, ilifahamisha taarifa ya mwisho kwa waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika Dar es Salaam nchini Tanzania. Mazungumzo ya watatu kama sehemu ya mchakato wa Luanda uliopangwa Jumapili Desemba 15, 2024 Luanda huko Angola, kati ya viongozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifutwa kazi ya kusainiwa kwa makubaliano kati ya vyama tofauti ili kurejesha amani mashariki mwa DRC iliyofeli kwa miongo mitatu na harakati za vikundi vya ndani na vya kigeni vyenye silaha. Kufutwa kwa matokeo haya matatu kutoka kwa tofauti zilizoonekana wakati wa mkutano wa maandalizi wa mawaziri wa nje wa nchi hizo tatu Jumamosi huko Luanda. Ujumbe wa Rwanda ulikuwa na masharti ya kusainiwa kwa makubaliano yoyote kwa shirika la mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na kikundi cha waasi wa M23. Pendekezo hili lilikataliwa na DRC ambayo inaeleza M23 kama kikundi cha kigaidi na inakataa kuipatia uhalali wowote. Kuhusu mchakato wa Luanda, majadiliano pia yaliongozwa na vikundi vingine vya kijeshi, isipokuwa wakati wa majadiliano Kinshasa ilikuwa imebaini msaada wa Rwanda kwa waasi wa M23. Mkutano wa pamoja wa SADC EAC unafanyika katika kutekeleza uamuzi wa mkutano wa ajabu wa wakuu wa nchi na serikali ya SADC mnamo Januari 31, 2025 huko Harare katika Jamhuri ya Zimbabwe, ambapo muhtasari huo ulitathmini hali ya usalama katika mageuzi ya haraka katika mashariki mwa DRC na inataka mazungumzo ya haraka ya SADC na EAC kupata njia bora ya kufuata na njia ya pamoja ya hali ya usalama katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni kupitia ripoti yake hiyo mwenzangu Safara Alimasi Metinwar ndipo kabisa natamatisha uchambuzi wa habari asubuhi ya leo. Shukrani zangu kwa kuwa mpenzi msikilizaji uliyenipatana nami mwanzo hadi mwisho kunako uchambuzi wa habari. Vile vile niweze kushukuru jopo nzima la waandishi wa redio ya kijamii Kivu walikuwa kwenye meza ya uhariri ili kuziandaa. Msomaji wako wa siku ni Tesudi wa Sudi Valente, upande wa pili kijana Mercy Mbiriz alikuwa kwenye dawati la mitambo. Msikilizaji na kutakia kila laheri, chao.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.